Imani kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Na leo tuna maombi maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tunamwombea rais? Tunataka rais apokee uwezo wa kiungu wa kutuwaunganisha Watanzania. Maendeleo anayoyaongoza yatufikishe kwenye matumaini tulionayo juu yake. Sasa hatuwezi kwenda na tukafanikiwa kama taifa hatuna umoja wa kujenga nchi yetu. Halo? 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 Hebu sema Tanzania. Sema tena Tanzania. Ukiwa nje huko ukaangalia siasa zinaleta ushawishi wa kuhakikisha tunapambana kisiasa kukomboa nchi. Zinaleta ushawishi. CCM wakisimama wana ushawishi. Chadema wakisimama wana ushawishi. CUF wakisimama wana ushawishi. ACT wana ushawishi. Vyama viko vingi kwenye nchi yetu. Lakini hiyo ni kazi yao. Yaani mimi siwezi kufanya kazi ya Polepole. Siwezi kufanya kazi ya Zitto. Siwezi kufanya kazi ya Mbowe. Lazima ujue hivyo. Lazima ujue mwananchi una kazi ya kujenga nchi kwenye position gani, na wanasiasa wana kazi ya kujenga nchi kwenye position gani. Lakini mwanasiasa yeyote ambaye anaweza kuwa bora kwa taifa ni yule anayetuunganisha kuhusu maendeleo ya nchi yetu. Ni yule anayetuweka pamoja mataifa. Tunasema mimi ni Chadema, mimi ni CCM, mimi ni chama fulani, lakini ni Mtanzania. Kuhusu nchi. Na huu muujiza ni mkubwa sana, ndio maana lazima itokee neema maalum ya kuweza kuwapa upako wananchi, hasa wakaweza kutambua wajibu wao kuhusu nchi yao. Na Ibilisi amepiga fahamu za watu, wapo tu. Hujaangalia katika ulimwengu wa roho. Ukiona katika ulimwengu wa roho unaweza ukalililia hili taifa kiasi cha kuzimia. Shetani ameparalyze fahamu. Yaani watu hawajui tunakwenda wapi na nini tufanye kwa ajili gani. Wapo tu. Seremala anapofanya kazi ya useremala anarusha landa namna hii, anafikiria ugali na watoto wake jioni. Hajawahi fikiria Tanzania, kama vile anaishi hewani. Watu wanaishi kwenye nchi kama wako kuzimu. Kwa sababu kuzimu hakuna matuo, huko tu gizani, si ndio askofu? Leo unapokuwa Mtanzania, kama unauza maji, unauza maji kwa ajili ya Tanzania. Unalima, unalima, unawaza Tanzania. Unafanya machinga, unawaza Tanzania. Lini nchi yangu itabarikiwa? Ndio maana itakuwa rahisi hata ukipata hela unalipa kodi, kwa sababu una wazo la nchi yako. Tumpate wapi kiongozi anayeweza kuunganisha imani za Watanzania kuhusu Tanzania yenyewe? Tumepata wajibu. Mungu ameinua mtu yuko pale Ikulu. Huyu peke yake, nadhani niwaambie ukweli, kwa wakati tulionao ndiye amepewa dhamana ya kufanya mabadiliko ya nchi hii, na tukimwachia mwenyewe atatupoteza. Lazima tumcontrol kwa kumpenda na kumweka kwenye mikono ya Mungu, na ajue taifa liko nyuma yake. Tutakwenda. Nasema tutakwenda. Biblia inasema Kupingana na mtu aliyoko kwenye mamlaka ni uasi. Hivi tunaelewana taifa? Kitabu cha Warumi 13, naomba nisomee. Anasema ni uasi. Kwa hivyo lazima tusimame kama nchi, tuangalie. Unaweza ukaombewa hapa muujiza, si ndio? Pokea muujiza na upako unakuja juu yako, si ndio? Ha? Upako ukishakuja juu yako unasema nataka niwe na duka. Kweli unapata mtaji wa duka, lakini wananchi wanaokuzunguka ni maskini, nani atanunua? Ha? Wewe utakuwa na duka unakula mwenyewe pipi na mkeo. Hakuna mtu anayenunua kwa sababu watu wanaokuzunguka ni maskini. Kwa hivyo tunapoombea nchi watu huwa hawaelewi. Tunaombea nchi ili nchi istawi. Hizi baraka unapokea uzipate kwenye nchi yako, kwa sababu ukiombewa ukalime, utalima ardhi ya Tanzania. Sasa serikali ndio imepewa dhamana ya kutoa fursa za baraka kwa watu. Ndio maana tunasema tuna umuhimu wa kuombea nchi na kumwombea kiongozi mkuu wa nchi. Lakini Biblia inasema wewe ni hekalu la Mungu. Sisi ndio nyumba ambao Mungu anakaa katika taifa. Rais amekosa support. Yaani hii sera yake hii haina wadau. Hata waliopo serikalini wanafanya naye kazi wana mahesabu ya kumnungunikia kama akina Kola tu, wanaombea sijui anakufa lini huyu jamaa tuongoze wenyewe, kwa sababu ametupitisha njia ya jangwani kama ya Musa. Na kilichowapeleka jangwani hakuwa Musa. Hakuwa Musa, pamoja na kwamba lawama alibeba Musa, lakini hakuwa Musa. Lilikuwa ni wingu liliokuwa juu yao linaongoza taifa. Mungu anajidhihirisha mbele kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema ni mimi niliyewatweza jangwani kwa miaka 40 ili mjue ya kwamba mnaweza kuishi kwa neno langu. Huu ni mtihani kwa kanisa. Kwa miaka mingi watawala wamekwenda kusujudia vibuyu. Tumeongozwa na mizimu tangu uhuru. Machifu, wapiga ramli na waganga ndo walipewa viti vya mbele badala ya manabii. Wabunge walikwenda kwa waganga ili washike hatamu. Mawaziri walichanjwa chale ili washike hatamu. Umefika wakati rais anadai maombezi kutoka kanisani, alafu kanisa haliombi. Rais wa nchi bila aibu. Umewahi muona rais gani kwenye Tanzania anapiga magoti hadharani, anaombewa kanisani, anadai maombi? Je, mnasema oh, oh, kama mazuzu. Mwombeni. Hata Yesu alitafuta mahali pa kuzaliwa. Ukiona kiongozi analalamika anahitaji maombi, ana mzigo. Tusimwache aende kwenye holi la ng'ombe, tumpokee mtoto maendeleo ya Tanzania, azaliwe Tanzania. Hii ni njia sahihi. Mimi sio mwanasiasa, lakini ni mjumbe wa Mungu. Tanzania tuwe na imani moja juu ya nchi yetu. Musa aliwapeleka watu jangwani sio kwa hiari. Yeye aliwaambia twendeni kwenye nchi Bwana alisema ya Kanani. Wanaenda kwenye nchi mpya, Tanzania mpya, kumbe njia ile inapita wapi? Jangwani. Mungu anataka watu wamwangalie Mungu jangwani ili awatendee miujiza. Wao wanamnungunikia Musa. Rais amekosa support. Watu wategemezao. Ana wasiwasi na kila mtu. Hajaniambia, lakini mimi najua.
Yaani ana wasiwasi na kila mtu wanaomzunguka. Kila mtu hamwamini, kwa sababu alichokibeba sio cha dunia hii, sio matakwa ya Tanzania, ni matakwa ya Mungu kwa nchi. Sasa anafikiri hao watu watapokea ili kusudi. Je, hii bahari iliyoko mbele wanaamini itagawanyika? Jamaa walimshika Musa wakamwambia, wewe usituchanganye, umetuleta hapa tufe. Njoo mzee. Biblia inasema wakakasirika anapojieleza, wakapiga mawe, wakasema wewe hufai, umetuleta hapa sisi kwenye ziki. Musa anamwambia sio mimi jamani, wamuoni wingu. Ghafla Mungu akasema piga maji, bahari ikagawanyika. Nataka niwaambie Watanzania kwamba rais anaposema tumuombee hatanii, na sio yeye anayesema, ni lile kusudi ndani yake linalia, niombeeni. Wanamzi yake anarudia tena, niombeeni. Wanamzi yake anarudia tena, niombeeni. Hawapo waombaji wanaweza kumtegemeza. Hapa tukivuka wanangu, tukivuka hapa, kila Mtanzania atapata heshima duniani. Mnataka nini sasa? Mnataka nini Watanzania? Mnataka nini? Nini kitokee sasa? Aje anayesema nini? Ha? Unapotoa gharama kwa ajili ya watu wanyonge, Yesu anasema hivi. Yesu sio Magufuli, Yesu askofu unajua. Anasema nimeinuliwa kwa ajili ya kuanguka kwa wengi na kuinuka kwa wengi. Kwa hivyo anguko linapotokea kwenye taifa, tafsiri yake kuna kitu kipya kinapanda. Sasa watu mnanungunika, tumtegemeze, tumtie moyo. Unajua shujaa yoyote akisikia neno nyuma yake watu wako naye, anasonga mbele. Tukimpigia makelele akageuka nyuma, tutarudi pale pale. Nawaambia ukweli, tutakuwa nguzo ya nini? Ya chumvi. Tumtie moyo, tuwe naye, tumtegemeze, strategy zake, mipango yake anayoipanga iwe ni mipango kwa faida ya taifa. Tusimame mahali tulipo. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Mimi nataka nibadilishe maisha yako kama unaelewa ninachosema. Uko tayari kuomba kwa ajili ya rais wa nchi yako? Uko tayari kwamba wewe ndiye unayemtegemeza? Uko tayari? Asante sana. Uko tayari? Inua mikono yako juu. Tunataka kila Mtanzania afanikiwe. Asili ya mafanikio haya ni kuhakikisha taifa linabarikiwa. Taifa, sio wewe, taifa. Ndio maana Mungu alimpeleka Ibrahim kwenye nchi ili ambariki, alimpeleka kwanza kwenye nchi iliyobarikiwa. Huwezi kubarikiwa kwenye nchi ambayo Mungu hajairidhia kubarikiwa. Tuko sawa? Na nafahamu wapo akina Absalom ambao wanatafuta kila namna isiyo sahihi, lakini kanisa likiomba, miaka hii mitatu iliyobaki ya utawala wa Rais Magufuli, tutakuwa na ushuhuda kama taifa. Nimekwambia niliona nyumba imenyakuliwa, amebaki mwenyewe. Siri ni kwamba kanisa halikuwepo, misingi haikuwepo. Kwa hiyo watu wakatengeneza njama ya kumwaibisha, ikafaulu. Tunataka sasa tuweke misingi imara isiyoweza kutikiswa kwa njia ya maombi. Inua mikono yako ukiwa na furaha sana na kwenda kupiga magoti mbele za Mungu aliye hai, na makuhani tutapiga magoti sote. Watu wengine wote mnasimama, msipige magoti. Tutapiga.
Tu sisi makuhani, wengine msimame. Najua tunachofanya. Tuinue mikono juu. Tuinue mikono juu mbele za Bwana. Baba Mungu mtakatifu sana, uinuliwe, ubarikiwe, uheshimiwe. Una nafasi kubwa sana kwa nchi yetu kututendea na kutubariki. Tumeteseka kwa muda mrefu sana, tumehangaika kwa muda mrefu sana, lakini tunayo matumaini kwamba nchi hii itazaa dhahabu safi, nchi hii itazaa mafanikio mema kwa ajili yetu na watoto wetu. Tunaye huyu mtu uliyemweka mbele yetu. Hayupo mwingine mwenye dhamana kubwa zaidi kwenye nchi hii zaidi yake. Kwa hiyo uungu wako uko ndani yake kwa ajili yetu. Tunaomba umlinde, imarisha misingi ya nyumba yake, ili adui asipate nafasi ya kunyakua heshima hii. Kwa sababu umesema hatutatahayarika. Tuna hakika ya kwamba rais wetu atakuwa protected na nguvu zako, atalindwa usiku na mchana na kuliletea taifa hili mafanikio, kwa kuwa ni yeye atakayewarithisha watu hawa nchi hii mema yao na rasilimali zao. Mtegemeze kama ulivyomtegemeza Joshua mwana wa Nuni. Mpe nguvu ya kuvuka mto huu wa Yordan. Mpe nguvu ya kushinda na kuangusha ukuta huu wa Yeriko. Mpe ujasiri wa kwenda mbele. Mwinulie watu wa kuwa pamoja naye. Baba, naona taifa linastawi. Naona Mungu anainua watu kila mkoa, kila mji, kila wilaya, kila kijiji, kila mtaa, kila tarafa. Wanainuka watu kwa ajili ya nchi yao. Bwana wainue. Ninayatia maneno yako ndani ya kinywa cha mtumishi wako, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Umemheshimu, anastahili heshima hii. Mpe neema, mpe uwezo, mpe maarifa, mpe hekima, mpe nguvu, mpe ujasiri. Twende mbele. Ninaomba kwa ajili ya viongozi wa vyama vya siasa, gusa mioyo yao, wasaidie katika wajibu wao, kuwapa hekima, wajue nia yako juu ya taifa hili. Kwa kuwa Bwana umesema hatua za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake umpatanisha nao. Namwombea rais akupendeze wewe, ili taifa liungane. Imekuwa. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi.
Amen. Amen.
Piga makofi.
Amen. Amen.
Piga makofi.
Amen. Amen.
Piga makofi.
Amen. Amen.
Ili akuone, nitamwonyesha leo. Labda hamjaelewa. Wangapi wanampenda Rais Magufuli?
Leo tumwombee maisha marefu. Wote tusimame tumwombee rais wetu. Hiyo ndio zawadi tunaweza kumpa. Nawashukuru kwa ukarimu wenu. Inueni mikono yenu juu. Inua mikono yenu juu. Wote kabisa. Hapa hatuko kwa ajili ya itikadi za vyama. Tuko kama Watanzania, tumeona kazi nzuri ya rais wetu, tunaweza kumpa zawadi ya kumwombea. Mheshimiwa Rais, watu wa Kibaigwa wanakuombea mema leo. Wako tayari kutoka kwenye mioyo yao, wanakupatia zawadi ya maombi. Tunaomba Mungu akusaidie katika maisha yako ya uongozi wa kuongoza nchi hii. Maskini hawa wanategemea uongozi wako ili kuwaletea maisha bora. Tunahitaji kuomba. Sema, E Mungu, ninakushukuru mimi binafsi kutoka moyoni mwangu ninamwombea rais wangu Magufuli afanikiwe katika uongozi wake ili maisha bora yatufikie watu wanyonge. Ninamwombea rais mtetezi wa watu wanyonge, rais wa maskini, umpe neema atutajirishe katika uongozi wake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Punga.